Yes, bwana, mambo vipi watoto wa Maridadi Online TV? Aha, na wakati mwingine tena tunakutana ndani ya kipindi chetu pendwa kabisa, kipindi cha The Icon. Kama kawaida, host wako ni mimi William G Kibacha, ukipenda niite King Swaga. Nyuma ya kamera yuko bwana Mabula, Bula the One. Ehe, kama kawaida leo mbele ya kamera zetu tunao tena mastaa wa comedy ambao wanakimbiza, wanafanya vizuri katika mitandao ya kijamii. Huyu si mwingine basi ni Kisweta pamoja na dada yetu mpendwa kabisa anaitwa Moyo Mashine. Tutaenda kupiga nao story tuweze kujua mawili matatu kuhusu career yao, nini wanafanya, huko wanapotoka na mpaka hapa walipofikia. Kisweta karibu, Moyo Mashine karibuni sana ndani ya Maridadi.
Asante sana, asante sana.
Asante sana, tunashukuru.
Jisikieni mko nyumbani, jisikieni mko nyumbani.
Tumeshafika, ndio maana unaona tumetulia ndani ya Maridadi TV online.
Filimoni Fideli kama sijakosea. Wengi wakikujua kama Kisweta.
Ndio.
Hii Kisweta imetoka wapi?
Kisweta yenyewe ni jina langu ambalo ninalolitafutia ugali, unaona?
Yes.
Kisweta, jina la Kisweta ni jina la sanaa.
Lilipatikana vipi? Tunataka tujue kwamba hiyo Kisweta nini kiliunda hiyo Kisweta? Ni kitu gani kimeleta Kisweta mpaka wewe kuamua sasa niitwe Kisweta?
Yaani mimi niliangalia, umeona? Kwa sababu kila msanii inatakiwa utafute jina lako ambalo linaweza likakutambulisha, likakutangaza, si unaona? Kwa hiyo nikaona kwamba mimi nikitafuta jina la Kisweta, kwa sababu nilipiga hesabu kaona jina la Kisweta hayupo mtu ambaye ana jina la Kisweta. Umeona? Mimi ikabidi tu nitafute jina hilo ambalo litakuwa ni la pekee, ikiwezekana dunia nzima mpaka Tanzania nzima. Ndio mimi ndio maana nimeanza jina la, yani nimebrand jina la Kisweta.
Okay, kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu ulikaa ukafikiria kuona acha liende Kisweta tu. Sio combination ya kitu chochote na wala lina historia yoyote nyuma ya majina yako.
Nimejifikiria hivyo nikawa ndio. Kweli kabisa.
Moyo Mashine, dada, mambo vipi?
Poa mzima.
Mimi ni mzima, karibu karibu sana. Moyo Mashine, na wewe hii Moyo Mashine, kwa nini Moyo Mashine? Umefanyaje? Yaani kitu gani kimetokea nyuma na wewe mpaka kuitwa Moyo Mashine?
Mimi jina la Moyo Mashine nilikuwa nalipenda toka kipindi nasoma. Wanafunzi wenzangu ndio kwa wanapenda kuniita Moyo Mashine. Labda wao ndio wangesema kwa nini. Kwa hiyo mimi nikatokea kulipenda. Alafu kilichonifanya nilipende zaidi ule wimbo wa Ben Pol.
Moyo Mashine, okay.
Yaani kwa naupenda sana, ikatokea hata wanafunzi wakawa wananiita Moyo Mashine. Na mimi ndo nikalitumia kisanaa hivyo.
Okay, kwa hiyo Moyo Mashine ili kwa sababu ya wimbo wa Ben Pol.
Pia nikapenda ile brand yangu.
Okay. Ninyi mlikutana wapi? Kwa sababu ni watu ambao mmeonekana pamoja, mmetoka pamoja na kazi zenu zinaenda pamoja. Ni nani aliyokutanisha? Nani aliyofanya muwe pamoja? Umoja wenu umetokea wapi?
Huyu tulikutana 2021 kama sikosei. Unaona? Ni tulikuwa kwenye kazi zangu zilikuwa zinaonekana hewani. Umeelewa? Kwa sababu kuna watu nimeanza nao kufanya nao kazi. Umeona? Kwa hiyo huyu dada akawa ni mtu alikuwa na shida ya kufanya kazi na mimi. Yaani ana hamu kufanya kazi na kufanya kitu kwa sababu ni mtu ambaye anapenda kazi, umeona? Na mpaka sasa hivi ndio unaona anajituma, anafanya kazi na zinaonekana kwa watu, umeona? Lakini na imani kuna jamaa msanii mmoja wa hapa hapa Geita, anaitwa nani?
Inaitwa Magwangala.
Rais wa Magwangala. Nadhani ndiye alinikutanisha na huyu dada kipindi cha maonyesho ya dhahabu hapa Geita hapa.
Sawa sawa. Kwani Moyo Mashine uliona nini kwa Kisweta? Kitu gani ulikiona kwake mpaka ukajisikia ukawiwa kufanya naye kazi?
Mimi nilipenda uwezo wake aliokuwa nao na nilikuwa natafuta msanii wa kufanya naye kazi mwenye uwezo kama aliokuwa nao yeye. Kwa sababu alikuwa anajituma sana, afu kazi alikuwa na aibu na ndio alinifanya mimi niwe jasiri kikazi, unaona. Ndio nikatamani nikaona kwa nini nisikutane naye tufanye kazi pamoja, na kweli tulivyoshirikiana, kuna baadhi ya vitu alinifundisha na mpaka sasa hivi. Hivyo.
Okay, bwana aliyokutanisha ni bwana Magwangala.
Magwangala, rais wa Magwangala.
Rais wa Magwangala.
Huyu ni mtu kati, alikuwa anakufahamu Kisweta lakini pia alikuwa anakufahamu Moyo Mashine, si ndio?
Alikuwa anamfahamu Kisweta lakini pia alikuwa ananifahamu mimi, ndo akamwambia kuna dada mmoja anapenda sana kazi ya sanaa lakini hajapata mtu wa kufanya naye kazi, ndo akawa ametukutanisha. Siku amenikutanisha na huyu, tukakaa tukaongea, lakini sikuwa na userious hivyo. Lakini akanipa moyo, akaniambia bwana, kama unapenda kweli sanaa tufanye 1 2 3. Tukakaa.
Ukuwa na userious kihivyo?
Kwa sababu nilikuwa
Kitu gani sasa kilikufanya sasa uwe serious sasa? Nini ulikiona baada ya kukutana naye ambacho kilifanya sasa ukawa serious?
baada ya kunielezea yeye jinsi alivyopambana, jinsi alivyopitia, kwa sababu na mimi hivyo vitu nilipitia. Nimeshafanya kazi na wasanii mbalimbali lakini nilikuwa sijafanya, Haijatoka. Kwa alivyonieleza na mimi nikapata moyo, nikasema ah, kama yeye kafanya hivi mimi nitashindwa vipi? Ndio nikawa nimejiunga naye.
Sawa sawa. Bwana Kisweta, baada ya kukutanishwa na bibie Moyo Mashine, mapokezi au ile kusikia kwamba bwana kuna binti, kuna dada anataka kufanya kazi na wewe, yani ulifikiria nini?
Ndio.
Au kitu gani ulikiona ndani yake mpaka ukaamua kuwa naye pamoja?
Yani moja kwa moja huyu dada wakati mimi naonana naye mara ya kwanza nimekutanishwa na huyu Rais Magwangala, huyu msanii huyu. Nadhani mara ya kwanza tu kunikutanisha naye yale maongezi wakati napiga naye story nilimuona ni mtu ambaye amehaso sana na amepitia mambo ya sanaa lakini hajafika pale anapopahitaji, umeona? Kwa hiyo ndo nikawa najaribu kuongea naye na kumuelewesha, umeelewa? Nikamsikiliza jinsi alivyokuwa anaongea. Kwa hiyo kile kitu alichokuwa ananiambia mimi kinishawishi kabisa moyoni, unaona? Kwa hiyo nikaona kabisa ni mtu ambaye anapenda sanaa tangia, kwa sababu mimi nimefanya na wasanii na wasichana wengi wengi wa ndani ya Geita hapa, Geita mjini hapa. Kwa hiyo lakini kamuona huyu anachokizungumzia, na maana ameanzia mbali sana mpaka kuja kunipata mimi, na maana ameanzia mbali na amepambana zaidi, umeelewa? Nikaona huyu anaweza kanifaa tukafanya kazi na tukafika mbali, na ndio maana mpaka sasa hivi nimekaa naye na tumefanya kazi na zimeonekana mbali, umeelewa? Kwa sababu ni mtu ambaye yani hakati tamaa kwa ajili ya sanaa yake, na ni mtu ambaye anapenda sanaa yake. Kwa hiyo ni mtu aliamua kubeba kila kitu, lakini akili zake zote akazihamishia kwenye sanaa, na tukakutana wote tunalenga kitu kimoja. Ndio maana nilifikiria nikaona kwamba huyu ndiye anayenifaa kufanya sanaa na mimi. Kwa hiyo hayupo mtu ambaye atatukatisha ili tusifanye kazi. Ndio maana unaona mpaka leo hii tuko wote.
Alright, kwa hiyo ni kwa kifupi ni kwamba nyie hamna mawazo ya kusema kwamba mtakuja kutengana katika kazi zenu.
Hayo mawazo hayapo.
Hatuna, kwa sababu nikikutana watu wote mna lengo moja, hayupo wa kuwakwamisha.
Sawa.
Ukisikia watu wanasema kwamba Kisweta ni mpenzi wa Moyo Mashine, unajisikiaje au unawachukuliaje? Au
Hizo ni yani mimi nayaona ya kawaida, kwa sababu zile nao ni fikira zao na ni kitu ambacho wanakifikiria wao, lakini mimi na yeye huyu sio wapenzi, ila ni watu ambao tunafanya kazi pamoja.
okay. Moyo Mashine kaka yetu yeye anasemaje akisikia au akikuona kila sehemu upo na Kisweta? Hapajawahi kutokea maneno au mtafaruko wowote kwenye mahusiano yako?
Hapana, kwa sababu anatambua kazi yangu. Hamna shida kabisa.
Okay. Juzi bwana Kisweta tumekuona kwenye platform mbalimbali, tumekuona kwa miradi hayo, tumekuona Global, na ushasema kwamba nyinyi ni wamoja, hamwezi kutengana. Kwa nini ulikuwa wewe? Kwa nini hatukumuona dada yetu pale?
Naweza nikasema kwamba yeye alikuwa hayupo, umeona, ila ile fursa ilivyotokea, lakini hata kama nilivyokuwa kule nadhani nilimwakilisha, umeelewa? Sidhani kama kuna interview ambayo nilizungumzia nikashindwa kumtamka ambaye nafanya naye kazi, umeelewa? Ndio maana kila nilikokuwa nilikuwa namzungumzia ambaye nafanya naye kazi Moyo Mashine, umeelewa? Na ndio maana mpaka hapa yani hapa kwenye nanili Maridadi TV nimemleta ili aonekane kabisa.
Sawa sawa.
Ndio maana tunatengeneza mazingira tufike mbali na watu watuone zaidi.
Moyo Mashine, nani role model wako? Nani kakupa ujasiri wa kusema kwamba acha nifanye sasa na mimi niingie kwa miguu miwili katika sanaa? Ni nani ambaye ukimwangalia wewe anakupa moyo wa kuendelea kukipa?
Sisi kwenye familia yetu wasanii wapo, lakini tunatofautiana. Kuna msanii wa muziki, kuna msanii wa movie, kuna msanii wa nini. Yeah. Naona wenzangu wanapambana. Pia mamangu ndo support, yani anayenisupport zaidi kwamba mwanangu usikate tamaa. Angalia fulani alikotokea, hebu angalia sasa hivi. Unaona? Kwa hiyo mama na maneno yale anakuwa ananiambia ndo ananifanya zaidi niipende sanaa. Umeelewa? Hamna mtu mwingine, ni mama yangu tu mzazi.
Sawa sawa. Sanaa imekupa nini Kisweta mpaka sasa?
Sanaa mimi najivunia, imenipa mambo mengi sana. Umeelewa? Nadhani sanaa imenifikisha sehemu ambayo nilikuwa sifikiri kwenye maisha yangu kama naweza nikafika. Umeelewa? Na sitegemei kama ningekutana hata na wewe. Kwa hiyo yani hizo ni faida mojawapo ndani ya sanaa. Umeelewa? Na moja kwa moja ni sehemu ambayo tumeshatangaza jina, na maana sanaa imenifanya nikajulikana sehemu mbalimbali ambayo nikaweza nikaenda mkoa yoyote au nchi yoyote ile, nikaishi nikakaa vizuri na watu Na watu wanaonipenda, maisha yakaendelea. Umeona?
Okay. Sasa unaweza kutuambia kwamba ni kitu gani au ni tatizo gani kubwa leo kulipata lakini sanaa ikaweza kukutoa katika hilo tatizo au watu wakaweza kukusaidia kwa namna moja au nyingine kwa sababu ya kujua wewe ni Kisweta?
Mpaka nimefika hapa. Unaona? Kwa sababu nakumbuka siku moja tulienda kushuti na mwenzangu huyu, tukaingia hata hifadhi. Umeelewa? Tukakamatwa. Umeelewa? Lakini katika kukamatwa walivyotuona akasema walitupa ushauri. Sema siku nyingine mfanye mpite harakati hivi na hivi. Unaona? Ndio maana changamoto ndani ya sanaa ziko hivyo, lakini hicho kitu ambacho kilinichukulia mpaka kichwa changu kikawaza, kwa sababu nilijikuta nimebanwa kwa muda huo, lakini nilikuwa nafanya kazi. Umeelewa? Na unajikuta mpaka sasa hivi kingine ambacho kinakuwa kinatuchemsha kichwa ni ili tunawaza tufanye mambo makubwa sana. Kwa ndio maana najaribu ili wanaotuona na wale ambao wanajua tunafanya nini watupige hata support. Unaona?
Sawa sawa. Sawa. Moyo Mashine, dadangu, changamoto gani ambayo umekutana nayo katika sanaa ambayo hiyo yani unasema kwamba hii kwa kweli siwezi kusahau katika harakati zangu zote za sanaa, hili ambalo limenitokea sasa ni kubwa?
Hiyo sitaki, siwezi kaisema maana ipo ina mix sana kwenye kazi na kwenye mahusiano. Kwa hiyo siwezi nikaisema.
Sio mbaya, sio mbaya, mashabiki wanataka kujua. Sio mbaya tukashare.
Tuiache tu hiyo.
Alright.
Tuiache.
Wapenzi watazamaji wa Maridadi Online TV, kipindi hewani The Icon. Nipo na Kisweta pamoja na dada yetu Moyo Mashine. Kama ulikuwa hujasubscribe basi subscribe, like, comment hapo chini ili uweze kupata taarifa mbalimbali zinazoendelea ndani ya Maridadi Online TV. Huyu ni Kisweta na huyu ni Moyo Mashine. Kisweta, watu washakujua tayari, washakujua kwamba ni msanii wa comedy, unajulikana Tanzania nzima.
Ndio.
Malengo yako nini sasa? Umepanga kufanya nini?
Yaani mpaka sasa hivi, yani mimi fikira zangu na mwenzangu tunafikiri kufika mbali sana na kutengeneza kazi ili zionekane na ndani ya Tanzania na nje ya nchi. Umeona? Ndio maana tunapambana usiku na mchana ili tuwaonyeshe Watanzania tunachokifanya. Umeelewa? Kwa ndio maana mpaka sasa hivi kuna kazi fulani hapa nimeshazitengeneza, nategemea kuziweka hewani. Muda wote Watanzania wataona na wale wa nje ambao wananitazama. Kwa sababu kuna washabiki zangu wako nchi ya nje, unaona kama Kongo, Burundi, Rwanda, Tanzania, Kenya. Kwa hiyo na wao wote wanategemea kwamba wewe tumwangalie mwenzetu anachokifanya ili tumsupport. Unaona?
Sawa sawa. Umefika Dar es Salaam, jiji la watu lile.
Ndio.
Mapokezi yalikuwaje kwa comedian wengine?
Mimi kwa kweli ni kama nilishtukiza. Kwa hayupo komedia yote ambayo nilienda kwa kumtafuta, kwa sababu mimi nilienda kwa mishe zangu. Kama mlizoziona, unaona? Kwa hiyo sikuenda kwa ajili ya kumtafuta msanii. Lakini ipo siku nitatoka Geita kwa ajili ya kwenda kumtafuta msanii.
Vipi simu zinaita, nikimaanisha kwamba dili mbalimbali, matangazo na vitu vingine kama hivyo. Vipi?
Zenyewe zinaita. Ila wanapiga simu kila muda, kila leo, na washabiki zangu wananipigia simu, na bado kuna watu wanahitaji kama kunimanage. Kwa hiyo ndo nasikilizia, naangalia, niangalie mambo yanaendaje.
Wanahitaji bado hujawa willing watu wewe kukumanage.
Watu wanahitaji, lakini unajikuta vile vitu navyovitaka mimi sijaviona.
Okay, hawafikii yale makubaliano, mafikia yale vile vitu ambavyo wewe utavielezea.
Ndio.
Wanasema wasanii wa comedy mnavimbiana. Kwamba hamna umoja. Mna ile kujiona kila mtu anaona ni mkubwa zaidi ya mwenzake. Wewe ni nani ambaye unaona kabisa kwamba huyu hawezi kunitisha kwa lolote, na kipaji zaidi yake? Ni nani ambaye unamuona kwenye tasnia kwamba unamudu?
Mimi siko hivyo. Kwanza sifikiri hayo mambo. Ila mimi nafanya kazi, wanaotuangalia, watazamaji ndio wanatakiwa wachambue. Unaelewa? Wajue kwamba fulani ni nani na fulani ni nani. Lakini mimi nikisema kwamba bana labda mimi ninamuona fulani ni mtu mkubwa, namuona nani, kwa sababu yawezekana nikafanya kazi kesho nzuri, nikajikuta nimejulikana mbali zaidi na nimefahamika mimi ndio mkubwa zaidi ya wote. Kwa hiyo hayo mambo siwezi nikawaelewa.
Labda wale waliotutangulia mbele zetu ambao wanaonekana wameanza tasnia zamani. Naweza nikazungumzia wakina Joti, wakina Senga, wakina nani nani, wakina Mpoki. Au ni watu ambao at least kidogo kidogo ambao naweza nikasemea wanatuzidi kwa sababu wao wameanza tasnia zamani. Lakini kama sisi tunaoanza sasa hivi hatuwezi tukasema kwamba sisi ni wakubwa au fulani ni mkubwa au mimi ni mkubwa, itakuwa ni uongo. Kwa hiyo mimi najiona wa kawaida sana.
Sawa sawa. Dada yetu Moyo Mashine, nirudi kwako. Tunaona wasanii wa comedy kwa wanawake ni wachache sana. Ushindani, sidhani kama kuna ushindani, lakini pia sijajua bado ni kitu gani kikubwa ambacho kinakupa moyo na kinakufanya uendelee kupambana. Unajiona wapi baada ya miaka miwili au mwaka mmoja mbele?
Mimi najiona na uwezo mkubwa sana. Ya, naombea tu Mungu anifikishe mbali basi. Hivyo tu. Ndicho kinachonipa moyo zaidi kwamba nipambane, kwa sababu ukishajitambua kwamba nini unachokifanya, sioni kama kuna shida.
Kisweta ushawahi kuiba?
Hiyo nilishaga sio kuiba, nilikuwa nadokoa bado ni ingali mtoto mdogo, lakini sasa hivi ni vitu ambavyo siwezi kwa sababu nimeshakuwa sasa hivi. Kwa hiyo haya masuala ya kuiba siyafikirii. Unaona? Kwanza nilikuwa siibi, nilikuwa nadokoa nyumbani.
Ilikuwaje? Hebu tu share na wewe hiyo moment ya udokozi ilikuwaje? Na nini kilikufanya ukaacha?
Nimeacha kwa sababu nimekuwa. Nimeacha kwa sababu nimekuwa, kwa ndio maana natakiwa kwanza nachukia mwizi sasa hivi mimi nilipo hapa. Ukiniambia mwizi yani kama nachukia. Na kipindi hicho naiba nyumbani 200, 300, 100 mandazi. Nilikuwa naona kama kivile mama akinipiga au baba naona kama ananionea, umeelewa? Lakini kumbe alikuwa ananifundisha. Swala la kuiba nilikuwa nadokoa kipindi bado mtoto. Nadhani hakuna mtu yeyote ambaye hajapitia hizo.
Okay.